JO Media imefika nyumbani kwa Mzee Mziray, mtaa wa Mlimani, eneo la Sinoni, na anatuelezea changamoto gani ambazo anapitia kwa muda wote huu ambapo anakabiliwa na matatizo haya.
Mimi nasumbuliwa na uvimbe, nilianza kuumwa muda mrefu, nikaondoka 2009, nikafika Mount Meru, Mount Meru wakanipa barua ya kwenda KCMC. Nimefika KCMC wakafanyia operation, nikakaa. Baada ya miaka 6 ikaanza kurudi tena kidogo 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 kidogo, nikarudi tena mwaka jana, nikafika pale wakanipima tena wakanicheki, wakaniambia inatakiwa uende Muhimbili kwenye matibabu zaidi waweze kuangalia vizuri. Lakini nimerudi toka mwaka jana mpaka sasa hivi uwezo wa kupata nani ya kwenda kule, hela ya kwenda kule kwa kweli sijapata mpaka sasa hivi. Nahangaika na bado hali yangu inazidi kuwa mbaya, hata kula saa ingine kunakuwa ni kwa shida. Sina uwezo wote wa kusema fanye shughuli yoyote, sina ndugu wa kuweza kunisaidia, watoto ndio bado hawana shughuli, wale wako ndio wanahangaika kutafuta kazi. Uwezo wa kunisaidia mimi unakuwa ni mzito. Kwa hiyo hapa nilipo na mimi hapa nateseka na ugonjwa, sina kipato chochote cha kuniingizia hela, sina nguvu yoyote ya kusema kwamba nipate hili liweze kufaidika. Bado niko nyumbani sasa hivi tu nateseka. Naomba mnisaidie kunipa msaada niweze kwenda Muhimbili kwenda kutibiwa.
Mama Mziray ambaye ndo mama wa familia hii anatuelezea hatua walizofikia katika kukabiliana na maradhi ambayo yanamkumba Mzee Mziray.
Uvimbe ulimwanza hapa kwenye jino kidogo, tukampeleka Mount Meru, Mount Meru tukaambiwa tumpeleke KCMC 2009. Meenda kule kafanyiwa operation na kurudi, kwenda na kurudi, hela ikaisha. Mwaka jana tukapata hela, akarudi KCMC, pigwa x-ray, akaambiwa apelekwe Muhimbili. Uvimbe haujaeleweka, hauna kinachoeleweka, isipokuwa ameambiwa asipelekwe hospitali yoyote, isipokuwa apelekwe Muhimbili. Mzee anatakiwa aende Muhimbili, lakini uwezo wa kumpeleka kule ndio hatuna. Kipato chetu hamna. Naomba Watanzania watusaidie ili aweze kupata matibabu.
Ndugu zangu wa Tanzania, kutoa ni moyo na sio utajiri. Tunaona familia hii hakika ina uhitaji. Basi kwa mwenye chochote aweze kushiriki katika kuwashika mkono familia hii kujikwamua katika tatizo hili. Nikiripoti kutoka mtaa wa Mlimani, ni mimi Hashim Bawile wa JO Media.